Tunafahamu kwamba 70% ya Watanzania ni wakulima na wengi wao wakiwa ni vijana na wanawake. Kwanza kabisa nipende kuipongeza serikali kwa dhamira yake ya kupunguza ama kuondoa kabisa ushuru mbalimbali katika mazao ya kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesoma hotuba iliyoko mezani na inaonyesha kwamba sekta ya kilimo imetengewa trilioni 1.56 ambao ni sawasawa na asilimia 4.9 tu ya bajeti ya serikali tukitoa deni la taifa. Na nipende kushauri serikali kuongeza fedha hii kwani haiendani na watu wanaotegemea kilimo. Kumekuwa na changamoto kubwa katika ugawaji wa fedha inayotengwa kwa ajili ya elimu, na mara nyingi tumekuwa tukiona kwamba fedha nyingi imeelekezwa katika matumizi ya kawaida, huku maendeleo ya elimu yakipata pesa ndogo, na wakati tunajua kwamba maendeleo yamekuwa na changamoto kubwa na nyingi kama za ukosefu wa madawati, ukosefu wa madarasa, vyoo, nyumba za walimu, mabweni na maabara. Changamoto hii imeathiri sana elimu hasa katika shule zetu za sekondari, primary, lakini na vyuo vyetu vya VETA ambavyo vimeshindwa hata kukidhi haja ya kuwa na teknolojia ya kisasa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba serikali inaposema kwamba ina mradi wa maji vijijini imaanishe, sio tusikie kwamba miradi hii inapelekwa mijini kama ilivyokuwa huko nyuma. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania ina maji mengi sana. Tukiachana na maji yaliyoko kwenye maziwa, mito na bahari, yapo maji yanayotokana na mvua ambayo mara nyingi yamekuwa yakisababisha maafa ya mafuriko katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Nipende kutumia fursa hii kushauri serikali kuanza kufikiria kujikita katika miradi ya kuhifadhi maji katika mabwawa kwa ajili ya uboreshaji kwa kiwango kinachohitajika kwa matumizi ya binadamu na matumizi mengine. Lakini nipende kutumia fursa hii kuishauri serikali kukubaliana na wazo la kamati ya bajeti la kuongeza shilingi 50 katika tozo ya mafuta ili tuweze kuiwezesha sekta hii ya maji. Pia ripoti kutoka BOT inaonyesha kwamba mkoa wa Mwanza ni mkoa wa pili katika kuchangia mapato kwa serikali. Je, hii inamaanisha kwamba serikali haithamini watu wa mkoa wa Mwanza? Mheshimiwa Naibu Spika, labda kwa kutaarifu tu kwamba wana Mwanza ni watafutaji wazuri tu na wamekuwa wakijishughulisha na shughuli mbalimbali zikiwemo za kilimo, ufugaji, uvuvi, wamekuwa wakijishughulisha na uchimbaji kule Sengerema na Misungwi, wamekuwa wakijishughulisha pia na masuala ya utalii pale Sanane Island. Ukienda Magu utakutana na museum kubwa ya kabila la Wasukuma, lakini ukienda Ukerewe pia utakutana na mawe yanayocheza. Na nikuhakikishie kwamba shughuli zote hizi zimekuwa zikichangia mapato kwa serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, kama kweli serikali ya awamu ya tano ina nia nzuri na mkoa wa Mwanza, narudia, kama kweli serikali ya awamu ya tano ina nia nzuri na mkoa wa Mwanza, ninaiomba katika mwaka wa fedha huu ujao itenge fedha ya kutosha kwa ajili ya miradi ambayo tayari imekwisha ainishwa ndani ya mkoa huo.